Ujio wangu hapa Rukwa usiwe hivi hivi, walau nikiondoka niondoke na baadhi ya matatizo yenu, si ndio? Kwa hiyo katika hili la simu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanikiwa kuja na simu 5 kwa ajili ya usajili. Simu moja kwa kila wilaya na moja kwa ajili ya mkoa wetu. Naamini kwa namna ya pekee basi tunaweza tukasogeza mbele usajili wetu wa kidijitali. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinakubali mabadiliko ya kidunia yaliyopo. Na sasa hivi wote tunakiri kwamba dunia inatoka kwenye mfumo wa analog inaenda digital. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi na chenyewe kiko katika mstari wa mabadiliko. Na sisi vijana lazima tuwe mstari wa mbele zaidi kukimbia na bendera ya mabadiliko, kuondoka analog kuingia digital. Kwa hiyo mimi mkoa wetu huu wa Rukwa nitawapatia simu hizo 5 ili sasa ikiwezekana mkoa wa Rukwa uwe wa kwanza kwa kusajili vijana wanachama wengi zaidi katika mfumo wa dijitali. Katika swala la vifaa vya michezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na penyewe kama ulivyoniambia nikakwambia nitalifanyia kazi, nimekuja na jezi hapa kwa ajili ya timu mbili, jezi pia mbili. Hizo ndizo ambazo nimefanikiwa kupata kwa wakati huu mfupi. Naamini na zenyewe tukijumlisha na jitihada za wadau wengine ambao tutaendelea kuwakusanya, basi kwa namna moja au ya pekee michezo kwa vijana wetu itasonga mbele. Natambua kwanza michezo ni furaha kwetu sisi vijana, michezo ni ajira, lakini michezo ni fursa. Tunaweza tukaitumia fursa hii kujisogeza mbele zaidi. Na katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu basi baadaye takabidhi vifaa hivyo vya michezo. Na katika swala zima la vijana wenzetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale ambao tulikuwa pamoja, tumetembelea vijana wenzetu wa bodaboda, tumezungumza nao, wamesema changamoto zao ambazo nazo ninakiri kuzipokea na kuzifikisha sehemu husika, lakini pia na wao tumewapatia reflector 50 kwa ajili ya kuongeza usalama wao. Na tumeweza kutembelea kikundi cha kina mama ambao ni kina mama 15, lakini wanasema walio active wako 8. Wameanzisha kikundi chao kina kama mwaka mmoja, wana cherehani yao moja ambayo wanatumia kufanya kazi kwa kubadilishana na kipato wanachopata kinawaendeleza wao kama wao. Tumewaongezea cherehani 2 ambazo zina thamani ya shilingi 350,000. Naamini zitaendelea na wao kuwa boost ili waweze kununua vifaa vingine zaidi kuwasaidia kiuchumi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sijafanya haki kama nikimaliza kuzungumza bila kufikisha salamu za walionituma hapa. Na waleteeni salamu nyingi sana kutoka kwa mbunge mwingine wa vijana, Mheshimiwa Sylvia Sigula, ambaye ninafahamu ni mwanarukwa mwenzenu, ni nadhani mjumbe wa baraza, Mjumbe mwenzenu wa baraza. Ameshindwa tu kuja kwa sababu ya majukumu kadhaa ya kibunge kwenye kamati yake. Wamepangiwa jukumu fulani na Mheshimiwa Spika, lakini ilikuwa ni kwamba tuwe pamoja hapa. Dakika ya mwisho akapata jukumu kutoka kwa bosi, na kimsingi maelekezo ya bosi lazima yafanyiwe kazi. Kwa hiyo nawaletea salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Sylvia, anawasalimia na anawapenda sana. Lakini pia nafikisha salamu kutoka kwa Mheshimiwa Deo Sangu ambaye ni mbunge kutoka hapa Rukwa, jimbo nadhani la Sumbawanga vijijini. Yes. Anawasalimia sana Mheshimiwa Deo Sangu. Mimi ukiacha tuna kwamba ni mshirika mwenzangu kwenye kusali, tunasali wote, lakini ni kaka yangu na ni asset kubwa sana bungeni. Wote mnajua kwamba ametoka kuwa mbunge wa kawaida na sasa ni mwenyekiti wa kamati, si ndio? Inachukua kamchakato kidogo mpaka kuja kukabidhiwa kamati, kwa sababu kamati ikikaa ni bunge limekaa. Yaani mwenyekiti wa kamati anamwakilisha spika au naibu spika kwenye kikao chake cha kamati. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani ile nafasi ni nzito. Tuko wabunge zaidi ya 390. Wote hatuwezi kuwa wenye viti wa kamati. Kuna wachache ambao wanapewa nafasi hizo, na Mheshimiwa Deo Sangu ni mmoja wao. Amenipa salamu niwaletee. Niwaombe muendelee kumuunga mkono wale ambao wanatokea sehemu waliko, muendelee kumuunga mkono. Ni asset kubwa sana kule kwetu bungeni. Mungu awabariki sana, na washukuru sana na nawapenda sana. Asanteni sana.